Ni ujio wa ndege ya Boeing 718-8 Dreamliner ambayo iliyositisha safari zake za kuingia hapa visiwani Zanzibar tangu mwaka 2018 kwa sababu mbalimbali ambazo zilizotajwa ikiwemo corona. Leo hii kwa mara kwanza ndege hii imewasili hapa visiwani Zanzibar katika uwanja wa kimataifa wa Abeid Amani Karume hapa Terminal 3. Ndege hiyo inatajwa kwamba imebeba zaidi ya abiria 300 ambao wamewasili hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya shughuli za kitalii na mambo mbalimbali. Na hapa waziri wa utalii hapa visiwani Zanzibar, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga, anazungumzia ujio wa ndege hiyo na namna ambavyo kila kukicha utalii wa Zanzibar unavyokuwa. Hizi ni ripoti za UTV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Kwa hiyo huu ni mwelekeo mzuri sana na ni ishara nzuri sana ya kwamba licha ya changamoto ambazo tulizokuwa nazo, tumesikia baada ya kutangaza swala la inbound travel insurance, watu wengi walitoa manunguniko yao na kuonyesha kwamba hatutokuja Zanzibar, lakini niseme tu kwamba baada ya tangazo lile, in fact tumevunja rekodi kwa mwezi Agosti kwa kupokea idadi kubwa ya watalii kuliko hata ilivyokuwa Agosti ya mwaka jana. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo kwanza ile brand ya Zanzibar watu wanavyoithamini, lakini vile vile destination yenyewe. Zanzibar ni kisiwa kizuri, lakini ni cha aina yake, na tunashindana na visiwa vingine, lakini huwezi kulinganisha na Zanzibar, kusema ule ukweli. Yaani hapa tulichokuwa nacho ni changamoto nzuri kwamba idadi ya wageni ni kubwa kuliko uwezo wetu wa kuwachukua. Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba lazima tuongeze kasi ya kuvutia uwekezaji, kuwekeza katika miundombinu hususan ya malazi ili kuweza kuaccommodate wageni wengi zaidi. Kwa hiyo tuna changamoto, lakini nasema kwamba hiyo ni changamoto nzuri kwa sababu inaibua fursa, na kama tunavyoona kwamba kweli kila mwaka tunavyokwenda idadi ya hoteli zinaongezeka, uwekezaji mkubwa unafanyika katika visiwa vidogo vidogo, bado kuna miradi huko ambayo inaendelea. Kwa hiyo naamini kwamba kadri uwekezaji tunavyokuwa unaendelea, mahoteli yanaongezeka, tunao uwezo wa kuaccommodate watalii wengi zaidi. Hatujafikia kile kikomo hasa ambacho tumekusudia. Ama kwa maneno mengine wanasema kwamba the sky is the limit, yani bado kabisa ndo kwanza tumegusa juu juu. Kwa hiyo kuna mengi ya kufanya, na tumeona hata mwaka jana kuna brands kubwa ambazo zimeshaanza kuweka makazi yake kama Four Seasons. Four Seasons ni moja ya brand kubwa sana duniani na tayari sasa hivi wameshaanza kufanya ujenzi wao. Ukimweka Four Seasons katika visiwa vya Zanzibar ni kama kusema mtaani kwako labda kaingia Ronaldo au kaingia Beckham. Manake yeye yule anakuwa ni chachu ya kuvutia brands nyingine kubwa, wakiona kwamba kumbe mwenzetu Four Seasons yuko Zanzibar, na sisi vile vile wacha tuelekeze mwelekeo wetu kuja Zanzibar. Kwa hiyo mimi naamini uwepo wa Four Seasons pia utafungua milango kwa mabrand mengine kama kina Marriott, Hyatt of course tunaye hapa, lakini wako wengine wakubwa ambao watakuja kwa sababu tayari wameshaona ile mwelekeo na wameshapata imani kwamba kumbe Zanzibar ni sehemu sahihi na ni sehemu salama kwa ajili ya kufanya uwekezaji wao.
Kwa mfano tu, jana tulikuwa tuna ndege tatu ambazo zimeleta karibu abiria 500. Hii ndege ya leo ni kwamba imeongezeka, yani sio ya mwanzo kwa TUI. Kwa hivyo leo hii ni faraja kwetu ku receive ndege ambayo tunaita ni charter flight ambayo moja kwa moja kutoka Netherlands mpaka hapa Zanzibar. Kwa hivyo tumefarajika sana kwa hili, na hii ni endelevu, lakini inakuwa ni kwa season. Season yenyewe maana inaanza kuanzia Novemba mpaka April. Lakini hii itakuwa ni kila mwaka kwa sababu hawa TUI Netherlands walikuwa sio mara mwanzo kuja hapa, walikuwa wanakuja, lakini kutokana na COVID walisimama kwa kipindi, na kutokana na juhudi ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar toka miaka miwili iliyopita walijaribu kufanya mazungumzo nao ili kuirejesha tena ndege hii hapa visiwani Zanzibar, na alhamdulillah leo kama tumevyoona imeweza kuwasili hapa visiwani kwetu.